Tukisalia katika pumzi hiyo hiyo ya viongozi waliowashangaza na kuwabwaga mibabe wa kisiasa, tuelekee kaunti ya Meru ambapo mwakilishi wadi mpya wa wadi ya Kiegoi katika eneo bunge la Igembe Kusini aliwaduaza wengi.
Naam, Timothy Mutwiri Joshua mwenye umri wa miaka 21 aliyefanya kazi ya mjengo aligombea kwa tiketi huru na kuwapiku madiwani tajika katika eneo hilo.
Mutwiri alitumia kima cha shilingi 15,000 pekee katika kampeni yake iliyoendeshwa sana na wanabodaboda na marafiki zake.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba hata mamake hakuamini kwamba mwanawe atapata kura hapo awali.
Siku 10 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Timothy Mutwiri Joshua anaondoka katika chumba chake kilichoko katika nyumba hii ya mbao katika kijiji cha Itumi, kaunti ya Meru. Huyu ndiye MCA mteule wa wadi ya Kiegoi Antubuchiu, eneo la Igembe ya Kusini. Mwakilishi huyu wa wadi mwenye umri wa miaka 21 angali anaendelea na maisha yake yalivyokuwa kabla ya kampeni.
Ili niweze tu kuwa
Anaelekea katika shule ya upili ya kutwa ya Auki. Hivi majuzi alipata kandarasi ya kufunza wanafunzi wa kidato cha kwanza hesabu, kwani alisomea hapa na kupita vizuri, ila hakuendelea na masomo yake kwa sababu ya ukosefu wa hela. Anapokamilisha anaelekea mjengoni ambapo bosi wake wa pili anamsubiri.
Kwa tu ni kazi rahisi sana kwangu.
Na hapa anatueleza ari yake ilitoka wapi.
Ndio tu after kufanya kazi kwa mijengo for around 5 months nikiwa mtu wa mkono, ndio niliamua kuingia kwa siasa, sababu nilikuwa tu nasema acha ningoje 2027 niombe kura nikiwa na pesa. Lakini kulingana na vile maisha ilikauka, nikaangalia nikaona huenda 2027 still nitakuwa sina kitu. So nikasema it is better to use the opportunity that has come, niombe kura tu mapema, maybe Mungu atanisaidia. Nilikuwa tu najiambia Mungu atanisaidia.
Na anatueleza kuwa kampeni zake zilifanikishwa pakubwa na marafiki, kwani tangia mwezi Septemba ametumia kima cha shilingi 15,000 pekee.
Seti kuna pesa nimetumia tu, ni neema ya Mungu, na Mungu bado akanipea watu ambao tu watagharamika kutumia bado pesa zao kuhakikisha hii safari yangu imekamilika.
Wanamjengo na majirani zake wakieleza jinsi walivyomshika mkono na kumchangia kidogo walichonacho.
Alafu kuna komiti tulipanga, tukaamua kuja kuketi hapa ili tumpe hata mawaidha, tumchangie pesa ya kutoa posters.
Timothy alikuwa mtu chap chap kwa mjengo, kijana mwenye bidii, na Mungu akambariki. Sasa yeye ndiye kiongozi wetu, na natumaini pia sisi tutainuka tu.
Nilinotice ako na uongozi sababu wakati naenda namwambia hawa anakalisha wengine, na kikuja jioni nikaona ako sawa. Kwa hivyo niliona kuna kitu ako nayo ndani yake.
Alipoeleza mamake ari yake ya kutaka kuwa mwanasiasa, kwanza alikataa na kushangaa atatoa wapi pesa za kampeni.
Si amwambia ubaya, ni kwa vile nimeona mambo yamekuwa. Alafu akaenda akaendelea tu kuomba kura mpaka saa hii.
Mutwiri anasema kuwa akiwa mmoja wa wananchi waliotaabika na changamoto mbalimbali katika eneo la Antubuchiu, anazidi kuahidi kuwa ataleta maendeleo katika eneo hilo na kujipalia tajriba yeye mwenyewe pia. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.